Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, leo niko hapa kutoa ushauri mdogo. Kuna watu wanatesa maisha katika miji mikubwa: Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Dar es Salaam, Dodoma, Kampala, Jinja, Kinshasa. Wengine wanafanya biashara kubwa, wengine wanafanya kazi katika serikali. Lakini kama ilivyo kwamba maisha yetu ni mafupi, wakati mwingine kifo kinapotokea, watu wanapoenda maziko nyumbani, wanapata watu hawa ambao walikuwa wanasifika mjini hawajawahi kujenga. Tabia hii inafaa ikome. Jenga nyumba yako kama ungali hai. Lakini hata hivyo, kuna watu wengine, kundi la watu wengine ambao wanajenga nyumba wakati wamestaafu. Na nyumba kama hizi ninaziita nyumba za mazishi. Jiepushe kujenga nyumba za mazishi. Jenga nyumba ya ujana wako. Mithali 5 fungu la 18, Biblia inasema, furahia na mke wa ujana wako. Basi kuna nyumba pia ya ujana wako. Fanya shughuli zako na matukio yako ya msingi na ya umuhimu mkubwa katika maisha, katika ujana wako. Katika miaka yako ya 20 na miaka ya 45, jaribu ufanye kile unahitaji kukifanya. Usichelewe kufanya mambo yako kwa visingizio kwamba maisha yamekuwa magumu. Maisha yanapokuwa magumu, na wewe kuwa mgumu. Buni njia, namna ya kutatua matatizo yako. Usifurahie kuishi mijini na huku umesahau kufanya mambo mengine ya msingi katika maisha. Unapoajiriwa na unapoanza kufanya biashara, jua kwamba kuna majukumu ambayo unafaa kuyatekeleza. Nina imani ushauri huu utakusaidia. Usisumbue watu vijijini unapokuwa umefariki. Usisumbue watu mjini. Na wale wanaofanya kazi serikalini, msijenge nyumba za mazishi. Ukiwa na miaka 60, unajenga nyumba ya kudumu nyumbani. Na huku Biblia inasema, Zaburi 90 fungu la 10, tumepewa kuishi miaka 70. Unajenga nyumba utakayoishi miaka 10. Kama Mungu atakujalia kuishi miaka mingine 10, utaishi miaka 70, unaishi miaka 10 kwa hiyo nyumba peke yake. Hapana, mimi ninakukataza. Jenga nyumba mapema. Kama kuna mke wa ujana wako, kuna nyumba pia ya ujana wako. Kama kuna maendeleo ya ujana wako, pia kuna mke wa ujana wako. Basi pambana wakati wa ujana wako, kuwa mbunifu wakati wa ujana wako. Lakini wakati wewe umezeeka, unachukua pension yako ndio unakuja kujengea nyumba ya kudumu. Mimi naona kama hukupiga hesabu vizuri. Kuna jambo liliharibika mahali. Basi, kama umechelewa, kwa wale ambao ni kizazi kipya, jipange mapema, usichelewe. Ushauri huu utakusaidia. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.